Katika jitihada za kukabiliana na mmomonyoko mkubwa wa udongo eneo la Thika ambao umeilazimu kampuni ya usambazaji maji ya Thika maarufu kama THIWASCO kugharamika pakubwa, washikadau mbalimbali wameanzisha mpango wa kupanda miti 10,000 kila mwaka katika maeneo hayo ya Thika. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa THIWASCO Moses Kinya aliyezungumza wakati wa zoezi la kupanda miti eneo la Maryhill, miti ya matunda imechukua sehemu muhimu ya shughuli ya upanzi huo ili kuiwezesha jamii kiuchumi pamoja na kuboresha afya ya jamii hiyo hiyo.
Deforestation ndio inaleta mmomonyoko wa udongo na inaleta uchafu hata kwa mito yetu, na hiyo basi inatucost, inatugharimu bei ya juu kuhakikisha kwamba tumesafisha yale maji, lakini tukipanda miti basi mmomonyoko wa udongo utakuwa umepungua, na basi hata ile fedha ya kutengeneza maji itapungua. Kwa hivyo kuna faida mingi sana tukipanda miti, tukiweka cover yetu katika nchi.
Kupanda miti ni mzuri kwa mazingira, na kama wanajeshi pia tunapenda kupanda miti. Tuko na target ya 200,000 trees hii mwaka, na sasa THIWASCO ndio one of our partners.
Na kupanda miti kunasaidia kusafisha hali ya hewa na pia kutengeneza mazingira na pia kuhakikisha kwamba tuna chakula ya kutosha. Na kama vile mnajua ya kwamba avocado zinaleta pesa za fedha kutoka nje kwa njia kubwa, basi sisi tukaonea pia tukipanda miti tunalenga mambo mawili, tuna improve our economy na pia tuna tengeneza mazingira.